Mmoja wa wasanii ambao wanaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja akiwa kwenye stage. Na maanisha anaweza wa kuimba lakini pia anaweza wa kucheza, anaweza kudance, naweza nikasema kwa maana nyingine Msami Baby. Tuko naye kwa ajili ya kupata mawili matatu kuhusiana na mziki wake lakini pia kuhusiana na life lake nje ya mziki. Msami, tumekuwa tunawajua wasanii ndani ya mziki lakini nje ya mziki hatuyajui maisha yao kwa sababu wasanii ndo role model, ndo watu ambao wanaangaliwa na jamii.
Unajua ukishakuwa mambo fresh fresh fresh, tukikutana sehemu kama hizi kusalimiana inakuwa tena haina issue.
Kwanza mambo vipi bro? Sija kusalimia. Okay. Yeah, sure, yes, yeah, okay.
Oh, yani unajua ukishakuwa kioo cha jamii ni rahisi sana watu kutazama kila kitu chako.
Okay.
So wakati mwingine unataka kujaribu kuficha maisha yako ya vitu na vitu vingine, lakini ni ngumu sana kwa sababu tayari wewe watu wanakuangalia kila sehemu unayopita, unapoishi, majirani wakishagundua ni fulani, yani habari zako ni ngumu sana kuzificha, labda habari za ndani sana, habari za faragha ambazo bado pia zitatoka tu.
Okay.
Si unajua hakuna jambo ambalo linakuwa kwenye siri likishahusisha mtu zaidi ya mmoja.
Yeah, wewe ni msanii, yeah.
Kwa hiyo ukishakuwa msanii ni vizuri kuficha baadhi ya mambo, lakini haimaanishi hayatotoka.
Okay. Okay.
Yatatoka kwa sababu wewe tayari ni mtu ambaye unaonekana na unajulikana.
Na unajulikana. Okay, Msami, kwanza tuongelee kuhusiana na ngoma yetu ya Twende Slow. Ni project yetu ya mwisho. Lakini pushing ya Msami ya sasa hivi ni tofauti sana na pushing ya Msami ya kipindi cha nyuma. Ngoma za Msami zilikuwa ikitoka kila mtu anatega sikio. Msami katoa ngoma, Msami kachia dude, si unanielewa? Unahisi sasa hivi pushing yako iko slow sana kama jina la nyimbo lilivyo. Shida ni nini? Media zimekutenga au kuna kuwa na namna gani wewe ya kuona kwamba yani haupewi support labda na wasanii wenzako?
Hapana, binafsi mimi naona hakuna kitu ambacho kiko tofauti. Unajua kwenye game kuna wakati unatoa ngoma hii inafanya vizuri, hii inafanya vizuri kidogo, hii inafanya vizuri sana.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo kwa mimi, kwa tathmini yangu, kwa sababu tathmini ya kweli nayo mimi.
Okay.
Wewe unanipa maoni na maono yako, lakini I'm not sure kama wewe unaweza ukawa 24/7 unafuatilia kazi zangu mimi. Bado utafuatilia kazi ya Country Boy, ya Msami, ya Diamond, ya Juma Nature, ya Makomando, ya watu tofauti. Kwa hiyo mimi ndio mwenye kazi ya kufuatilia wimbo wangu umefika, umemfikia nani na nani kwa kupata maoni ya watu wengi. Kwa hiyo nikipima naona nyimbo zinafika, zinasikika, lakini kwa sababu tasnia imetawaliwa na vitu vingi sana
Okay.
na vitu vingine vinapoteza
Ladha ya muziki.
ladha ya muziki. Ukiangalia sasa hivi wasanii wote wamekuwa flat.
Flat level.
Yaani hakuna ile kama zamani, umeelewa? Lakini hii pia inatokana na wasanii kuwa wengi, kila siku watu wanatoa kazi. Ndio maana umeona kumekuwa na back to back nyingi.
Okay.
Yaani unatoa kazi leo, kesho, kesho kutwa umeshatoa kazi wasanii watano, inabidi utoe nyingine, umeona? So nyimbo zinawahi kutoka kwenye rotation kwa sababu watu wanatoa ngoma, watu wanatoa ngoma.
Really? Okay.
So ili ukae pale lazima utoe back to back.
Okay.
So haimaanishi mimi sitaki kutoa back to back. Mimi nauamini muziki wangu unaishi sana.
Sawa. Sawa, tunaujua.
Kama unazunguka kwenye maklabu huwezi kusikia wimbo wangu ukiacha kupigwa.
Aya, exactly.
Kwa hiyo nikitoa wimbo naamini unaenda. Na mimi siangalii Dar es Salaam, naangalia Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania.
Okay, Msami, umenikumbusha kitu wakati tunaongea. Nilikuwa nimekaa na washikaji wangu sehemu fulani, wakawa wanazungumza kwamba mziki wa sasa hivi wa Bongo Flava design kama umeteka upande moja hivi. Kuna sehemu umeelemea. Yaani umeshindwa kuwa neutral, yani umeshindwa kuwa level moja kama zamani. Tulikuwa tunasikia msanii fulani ametoka wa hip hop, ametoa hit song, leo tutatoka msanii wa Bongo Flava katoa hit song, leo hivi, lakini sasa mziki umekaa umeelemea design kama umeelemea upande moja hivi. Na Yesu umenielewa? Si ndio?
Upande mmoja kwa maana gani labda?
Yaani kuna aina ya wasanii fulani ambao ndo imekuwa ngoma zao hit na watu wanazisikiliza sana, lakini wasanii wengine yani ngoma zao ziko kama ziko slow. Yani kuna watu ambao design kama umeuteka mziki kwa sasa hivi. Hii wewe unatia comment gani kuhusiana na hili?
Narudi kule kule, mimi siamini katika hilo. Siamini katika hilo kwa sababu ndio maana nikasema kuna mtu juzi kaniuliza, Msami, mbona sikusikii ufanye show? Nikamwambia unavyoniuliza hapa nimetoka Zanzibar kwenye show
Sawa, niliona na Mwasiti eh?
na Mwasiti.
Yeah, niliona.
Nikamwambia wewe hujui kwa sababu wewe sio shabiki yangu.
Yeah.
Kuna mtangazaji kasha kuniuliza hivyo, nikamwambia wewe huwezi kujua ya kwangu mimi kwa sababu wewe unafuatilia ya kila mtu.
Sababu unifuatilie. Yeah, okay.
Umeelewa? Lakini pia wewe binadamu na wewe kuna mtu unampenda ndio mnamshabikia.
Unaona mfuatilia.
Kwa kama unishabiki mimi huwezi kujua vitu vyangu.
Sure.
Ili ujue vitu vyangu lazima Unishabiki. Sasa ni tofauti kwa watangazaji wenzetu wa nje. Tofauti na ushabiki, anakuwa yuko busy kujua kila msanii ana kitu gani kipya, amefanya nini. Umeelewa? Kuna mtangazaji hapa sasa hivi nikimuuliza, bwana, nyimbo yangu ya mwisho nyimbo gani?
Niulize mimi. Niulize mimi.
Awe tayari unajua hapa tunafanya interview.
Okay, sawa.
Hajui. Kwa hujui kwa sababu wewe ufuatilii wasanii. Kuna wasanii specific ambao wewe unawafuatilia, huna habari na watu wengine.
Okay, sawa. Unafuatilia
Si umeelewa? Lakini pia changamoto inakuja, kumekuwa na matabaka
kwenye muziki.
kwenye muziki, kumekuwa na matabaka. Plus pia ukiwa unajua sana watu wanakuogopa, hawakualiki kwenye vitu vyao, kwa sababu wewe ukifika si utafanya vikubwa, unaharibu na utaharibu ugali wa watu, unaharibu kwa nia nzuri.
Unaharibu, unaharibu. Unaharibu kwa nia nzuri lakini.
Sasa ili usiharibu, bora wasikualike. Kwa hiyo umeelewa?
Okay, sawa.
Kwa hiyo iko hivyo. Kuna mambo mengi kwenye muziki, lakini ndio ikisha kwa biashara, biashara ni ushindani.
Okay.
Hakuna anaweza kukubali eti wewe uende ufanye alafu yabaki.
Yeah, baki. Hamna.
Hamna. Kwa hiyo hutaki kulaumu, unatakiwa upige kazi.
Haiwezekani. Okay, Msami. Kutowepo au yani si nisitumie kale. Kutokuwepo kwa Ruge Mutahaba kumeathiri kwa namna gani mziki wako?
Mimi mziki wangu haujaathiriwa na kitu chochote kwa sababu mimi nilikuwepo sehemu ile kama sehemu ambayo nimezaliwa, lakini tayari nilikuwa najitegemea miaka mingi sana.
Okay. Sawa.
Yaani tayari nilikuwa mtu ambaye nafanya vitu vyangu mwenyewe, huwezi kushikilia tu pale. Na ndio maana unaona wasanii wengi waliokuwa wanalalamika kuhusu Ruge ni wasanii ambao walikuwa wanataka washikiliwe wao tu mwanzo mwisho.
Na Ruge.
Yaani mwanzo mwisho. Haiwezekani, lazima waje watu wapya washike na wao wafanyaje. Kwa watu kama mimi ambaye ni waelewa, niliamua bosi amesha ni support, natakiwa ni move sasa na mimi niende.
Mimi mwenyewe.
Kwa hiyo hakukuja athiri kitu chochote, ingawa ni kitu ambacho kiliniumiza kwa sababu ni mtu ambaye nimekaa naye kwa muda mrefu sana, namuona kila siku, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa ukaribu sana kuliko watu wanavyofikiria.
Okay.
Yaani ukisikia sijui KTMA nitakuta simu ya Ruge asubuhi, mchana, jioni. Ukisikia sijui Mamisi, ukisikia sijui kuna event gani, event yote ambayo iko Ruge lazima Msami yuko wapi?
Okay, lazima
Yaani njoo, tunafanyaje hii show? Hebu nipe mawazo. Tunamtumia msanii gani? Tunaingiaje? Tunafunguaje show? Inaishaje? Nani anaingiaje? Nani anatokaje? Kwa hiyo mara nyingi mimi nilikuwa na Ruge. Tofauti na hapo, Ruge kwangu ni bosi, ni rafiki, ni kaka, ni baba. Kuna maisha mengine tofauti na mziki tulikuwa tunaishi mimi na Ruge.
sawa.
Matatizo yangu mimi Ruge tulikuwa hadi matatizo yake anakuja, Msami mdogo wangu kuna hii nabii, hebu ni hivi, unaelewa? Yani kwa picha ya haraka haraka ni mtu ambaye watu hawakuelewa kwa nini siku ile ya msiba nilipanic sana.
Tuliona kulia tulilia sana.
Yani nilipanic kwa sababu sijui ni watu wanaojua ukaribu wangu mimi na Ruge wanaweza kuelewa.
Okay, tumeona mpaka sisi tamasha kama la Fiesta halipo, halijafanyika mwaka huu. Baada ya bosi Ruge Mungu kumchukua. Unahisi hili pia limechangia kutokuwepo kwake?
Hapana, muda bado. Muda bado, tuwezi kusema haliwezi kufanyika kwa sababu mwaka haujaisha bado. Mwaka bado hujaisha. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Mwaka ukipita likiwa halijafanyika, basi tutasema halijafanyika. Kwa sasa hivi tuendelee kusubiri tuone nini kitatokea.
Msami, ulikuwa na madensa wengi sana ambao ulikuwa unawasimamia. Kama sikosei, utanikosoa.
Yeah. Usijali.
Wengi sana ulikuwa na crew ambao ulikuwa kama unawafundisha kudance, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinawasaidia hata wengine kupata hela ya ugali, ya nini, ya kodi, umeelewa?
Yeah.
Lakini sasa hivi imekuwa kama umeipunguza sana, labda ni tatizo gani ambalo lilitokea na kama ipo inaendeleaje?
Hakuna tatizo. Bado na watu wengi nyuma yangu, madansa wengi. Kwa mfano hapa nimeniona kwenye event hapa nilipokuja, kuna watu nimewaleta kwa sababu ya kuperform kama dancers.
Okay.
Sio, umeelewa eh?
Sure.
Sio kama Msami sasa, kama msanii. Ndio maana umeona sitaki kuwepo huko ndani. Mimi nipo huku, umenifumania huku nimekaa.
Okay. Uko behind the scene.
Kuna watu nimewatuma hapo, kuna coordinator wangu na watu wengine. Hii ni ofisi nyingine tofauti na Msami mwanamuziki.
Okay, sawa.
Wako wana perform hapo ndani, umeona wale wadada wanacheza wote, hao ni watu wangu mimi, nimewaleta mimi.
Okay. Okay.
Lakini maisha yamebadilika. Mteja anapokuja kunihitaji mimi kwenye show, namwambia bwana, mimi na package zangu. Yeye anachagua na kila package na pesa yake. Kwa hiyo nafikiri tatizo sio mimi, tatizo Wale ambao wananihitaji mimi wanashindwa kumudu gharama za kuchukua dancers wengi, na mimi siwezi kubeba dancers wengi kama gharama ni ndogo.
Okay.
Maana yake kiuendeshaji itaniumiza mimi.
Itakuumiza.
Umeona? Kwa hiyo mimi naangalia mteja anataka nini, nitamwambia ninaweza kuja na dancers katika namba hii, hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo naenda kwenye show kulingana na mteja anavyotaka.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumalizie twende slow.
Twende slow.
Twende slow ipo sasa hivi, iko mtandaoni, inafanya vizuri by the way.
Yes.
MSAMI ni msanii mkubwa sana.
Yep.
Kila mtu anajua hilo na anahisi mashabiki zako wanaendelea kufanyia kazi hilo.
Yes.
Tunakuja na nini? Na unawaambia nini mashabiki zako kuanzia sasa hivi?
Mimi nimezoeleka ni mtu ambaye ukiniita kwenye show, ukisikiliza muziki yangu, video zangu zinakuamsha.
Zinachangamsha by the way.
Kwa hiyo wategemee hapa katikati nilishusha tempo ya muziki kwa ajili ya kupumzisha kidogo akili za watu. Unajua huwezi kukimbia kukimbia, lazima kuna muda.
Yeah, huwezi kuamsha watu kila dakika bwana.
Kwa hiyo wategemee kazi nyingine zinakuja. We kama unavyojua upande huo wa performance kwenye stage
Huko vizuri. Hakuna ubishi.
hamna ubishi.
Yeah.
Na mara nyingi napenda kusema hili kwenye interview, kama kuna ubishi, kuna msanii yoyote anayejiamini anaweza kukaa na mimi kwenye stage,
Atoke. Na nilishai kuona yule kusema twendeni leaders.
asiandike mtandaoni kwamba najua, tukutane kwenye jukwaa.
Twende leaders kwenye stage. By the way, MSAMI, wewe ulishawahi kuwa na mahusiano na Irene Uwoya?
Okay,
Na juzi kati ilitembea yale maneno, kuna video, kuna video, kuna video. Au ulihusika kwa namna moja ama nyingine mzee baba?
mi connection sinayo, kwa mi video nayo.
Vile hivyo.
Connection mi sinayo, video nayo.
Okay, sawa jamani, video inapatikana kwa MSAMI baby, au sio baba? Shout out sana mwanangu.
Bwana, nashukuru sana.
Bless up.